Historia husimuliwa kwa haraka. Zipo simulizi zinazostahili kutafakariwa kwa utulivu na kusikilizwa kwa makini, kwa sababu ndani yake kuna urithi wa imani, sadaka na safari iliyoandika historia ya kanisa katika ukanda wa magharibi mwa Tanzania.
Ima tuishuhudie imani kwa matendo, imani yetu kwa matendo. Ima tuishuhudie, ima tuishuhudie imani kwa matendo.
Je, umewahi kujiuliza wamisionari waliingiaje katika ukanda wa magharibi mwa Tanzania? Walitokea wapi? Walifika lini? Ni nani aliyewaongoza? Na kwa nini walichagua kuleta Injili katika maeneo haya?
Imani bila ya matendo hakika imekufa. Njoni tushuhudie kweli kweli toka mbinguni.
Ni nini uhusiano wa historia ya Jimbo Katoliki la Mpanda na maeneo ya Karema, Utinta, Kate, Sumbawanga, Mamba na vituo vingine vya mwanzo wa uinjilishaji?
Ima tuishuhudie imani kwa matendo, imani yetu kwa matendo.
Ni safari gani ya imani iliyojengwa kwa jasho, machozi na sadaka za wamisionari, watawa, mapadre na waamini waliotangulia? Kutoka katika uongozi wa maaskofu walioandika historia ya jimbo hili, Mhashamu Askofu Kalolo Msakila,
Mhashamu Askofu Pascal William Kikoti,
Mhashamu Askofu Gervas Nyaisonga, hadi leo chini ya uongozi wa Mhashamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, ambaye anaendelea kuiongoza safari ya imani kwa upendo na maono mapya.
Ima tuishuhudie, ima tuishuhudie imani kwa matendo.
Ni mafanikio yapi yamepatikana? Changamoto zipi zimekabili jimbo katika safari yake ya miaka 25? Na ni kina nani walifuata baada ya wamisionari waliobeba mwenge wa Injili ili kuhakikisha Ukatoliki unaendelea kukua katika ardhi ya Katavi? Je, unafahamu mchango mkubwa wa watawa wa shirika la
MMMA
pamoja na mashirika mengine ya kitawa, mapadre wazalendo na walei waliojitoa kwa dhati katika kulijenga kanisa letu? Majibu ya maswali haya, ushuhuda wa mashuhuda wa historia, nyaraka adimu, picha za kipekee na simulizi ambazo wengi hawajawahi kuzisikia. PHINU Media chini ya ofisi ya Mhashamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa inakuletea makala maalum ya kihistoria itakayokurudisha kwenye chimbuko la Jimbo Katoliki la Mpanda na kukuonyesha safari yake ya miaka 25 ya neema, huduma na ukuaji. Sisi tupo safarini kuendelea kuichimba historia ili usikose kupata elimu hii tamu ya Jimbo Katoliki la Mpanda. Endelea kutufuatilia PHINU Media. Historia inaanza kusimuliwa na wakati huu itasimuliwa kwa undani zaidi, kwa ukweli na kwa heshima inayostahili.
Ima tuishuhudie, ima tuishuhudie imani kwa matendo, imani yetu kwa matendo.
Mkono wangu ukiwa bado umeshika kalamu, nikiendelea kuperuzi na kusoma.
Mimi ni Josephine Geoffrey wa PHINU Media.